Benjamin William Mkapa. Hapo jana tena akafanya hivyo hivyo dhidi ya klabu ya Stellenbosch kutokea pale Afrika Kusini. Mnyama kupata goli moja katika ardhi ya Tanzania ni kama sawasawa tuna maji kunywa mtoto mdogo then kutinga hatua inayofuata.
Hilo sawa, kama goli moja anaosema GB 64 ni gumu kupatikana, waulize Yanga ni sahihi anachokizungumza, kwa sababu haya ni sahihi anachokizungumza.
Yuko sahihi kabisa. GB 64 umejibibia huko still.
Nisubiri basi.
Huko.
Niko yuko sahihi. Na akitaka kujua tena goli moja ni gumu.
Nakuja basi.
Mechi na Mamelodi.
Sikashamaliza kuongea.
Hivi ngoja, mechi na Mamelodi Yanga angepata goli moja.
Sikamaliza kuongea.
Mimi nimekuuliza tu yuko sahihi.
Sikamaliza kuongea. Atulie basi GB, imekuja zamu yangu. Atulie GB. Hujue GB anakuja kuleta rekodi za hatua ya makundi. Sasa hizi watu wazungumzie rekodi za hatua ya makundi. Watu wanazungumzia rekodi za robo finali, rekodi za nusu finali.
Anajua ugumu wake.
Sasa GB Simba hana rekodi ya robo finali na nusu finali. Hana rekodi hiyo. Ukitaka rekodi ya robo finali, nusu finali uwanja Benjamin William Mkapa, muulize Yanga.
Ukitaka rekodi
Ya robo finali, nusu finali uwanja Benjamin William Mkapa, muulize Yanga. Simba hana historia hiyo.
kabla hatujataka kwenda mbele, hizo rekodi bwana wanazo kidogo tu hapo, alafu tunarudi kwa Nasoro.
Unajua yani mimi naona pale pale wanalukaluka tu.
Nasoro usiondoke.
Umeelewa eh?
Nasoro amesema
Nasemaje? Tunachozungumzia hapa ni ugumu, ili goli moja wao wanalidharau. Hivi goli moja wangelipata na Mamelodi Sundowns, Yanga saizi siangekuwa nusu finali, siangekuwa kashanda nusu finali. Alilipata ile goli moja na Mamelodi. Kwanza Yanga haijawahi kuweka rekodi sawa ya kuzifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki ya kafu.
turudi huyu hapa.
Antajie ni timu gani washawahi kuifunga?
Yupo hapa uzuri.
Akisema Yanga hajawahi kuifunga rekodi hapo uwanja Benjamin William Mkapa, nafasi ya kwanza, sio ya pili, ya tatu, atakuwa kafeli.
Rudi basi huku. Sasa mbona nizi
Atakuwa GB 64 mpira akapenda juzi. Sawa? Yanga akashampiga National hapa.
Kaondoka na alama tatu hapa.
Si ndio? Anazungumza kumfunga National, kashapigwa hapa. Goli anapiga na Dili Arubu Cannavaro huku. Sawa? National anakufa hapa, goli anafunga Mshongasa Kusini. Labda mpira bado hajapenda. Au National ngapi? Niambie National ngapi? Kwa hiyo GB akae vizuri kwa kuongea. Nimekuambiaje? Rekodi ya kutoka robo finali kwenda nusu finali ndani ya ardhi ya Tanzania anayo Yanga peke yake. Nusu finali kwenda finali, Yanga akampiga Marumo nje ndani. Hapa chuma mbili, South Africa chuma mbili.
shirikisho hiyo?
Rekodi ya robo finali kwenda nusu finali, Simba hana rekodi.
Rekodi ya?
Hana. Simba anaenda kupigwa kwa chuma nne, anakuja hapa anashinda moja, anaondoka. Kwa hiyo hata hii kushinda moja hapa sio shida. Unaweza kusikia ukaenda kupiga chuma nne. Simba hajawahi kumtoa mtu kaanza nyumbani kwenda kushinda ugenini. Katika hatua robo finali kwenda nusu finali. Kama ipo jibia niambie mimi nahamia Simba.
Unasemaje?
Kama ipo Simba ana historia kumtoa mtu robo finali kwenda nusu finali, kaanza Benjamin William Mkapa kaenda nje ya nchi. Mimi natoka.
Hivi unasikia maneno ya Nasoro?
Mwaka 93 nusu finali, umeelewa? Nusu finali tulianza hapa na Club Sports ya Vyakao. Alichezea chuma ngapi hapa? Chuma 3-1 hapa, kipa Kankawemba. Anakuja kukutana na Simba, Kankawemba hajafungwa goli hata hili. Anakuja kufungwa hapa goli 3. Tunakwenda kwao tunatoa sare ya bila bila, Simba anakwenda finali. Finali tunaanzia away na Stella.
Stella Gold.
Umeelewa? Tunatoa sare ya bila bila, tunakuja hapa ndo tunafungwa goli 2-2 finali. Sasa wanataka rekodi ya aina gani?
Sare.
Umeelewa? Robo finali na Wydad Casablanca. Wydad hajakufa chuma moja hapo. Alafu tukaenda kwao alitufunga hizo mbili wanazosema kwamba Stellenbosch anaenda kutufunga mbili kule. Sasa alitufunga goli moja la uzurumishi kule. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalti. Mechi na Orlando Simba kaanza hapa 1-0 hivi hivi 1-0. Tumeenda kule ametufunga goli 1-0 la uzushi. Tukaenda kwenye mikwaju ya nini? Ya penalti. Ni Simba hii. Umeelewa? Rekodi ninayoitaka mimi. Hii misimu 8 hii. Misimu minne ya Simba anachukua nini? Anachukua ubingwa. Tumeanza hapa uwekezaji. Sawa eh? Na hii misimu minne wanaosema Yanga bora. Tunaambiwa Yanga bora, lakini Yanga hajaweka standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Aache rekodi za 2014, hata mimi kumbukumbu hiyo ninayo. Umeelewa? Hapo mpira hauna hadhi yoyote. Ligi yetu ilikuwa nafasi ya 100 na sasa hivi ligi namba 6, sasa hivi namba 5. Tunachohitaji hii miaka 8 hii. Yanga lini amemfunga nani? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, aniambie.
Yanga lini imemfunga nani? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Ukichukua miongoni mwa vilabu 10 barani Afrika, hautoacha kuitaja klabu ya Wydad Casablanca, hautoacha kuitaja klabu ya Al Ahly, hautoacha kuitaja Mamelodi Sundowns, hautoacha kuitaja
National Rally Experience de Tunis.
Wydad Casablanca.
Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, lakini pia vile vile RS Berkane hautaacha kumtaja kwenye msimu hiyo. Yanga umemfunga nani?
Swali zuri, swali zuri, swali zuri, lakini nimkumbushe tu, inawezekana ameuliza swali sio sehemu yake.
Yanga amemfunga nani?
Ndio maana nataka nikwambie, ameuliza swali sio sehemu.
Yake.
Hao watu wanaowataja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nimeshaikutana nao, nimeshaipangwa naye.
Eba hawajakutana na National.
Ngoja sikiliza, taratibu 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 taratibu,
Jamani, mwaka jana Yanga kwa makundi na National. Eba memori zao kumbe ndogo. Usiniletee bwana watu ambao memori zao ndogo bwana.
sikiliza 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 sikiliza, ngoja ngoja, blaza blaza, ngoja ngoja, sikiliza sikiliza sikiliza, naomba tulia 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 tulia.
Wewe Mamelodi Sundowns hajakutana naye. Si umekutana na Mamelodi? Hivi Yanga angekuwa ameshinda goli moja tu. Kule umetoa sare usingeenda wewe nusu. Ah, vipi hawa?
Umeleta dozi, utatibiwa, utaondoka hivyo vizuri tu.
Una dozi ya kunipa wewe.
Ngoja nikwambie anavyomzungumzia Mamelodi Sundowns, sisi tunatolewa. Nani asiyejua kwamba sisi tumetolewa kwa figisu? Rais wa CAF anakuja hapa, anaenda Zanzibar, anasema lile goli lilikuwa halali la Yanga. Umenielewa? Sisi hatukumpiga. Tunacheza naye hapa Benjamin Mkapa, tunatoka naye sare, tunaenda kwao kule tunapiga goli moja la Stephane Aziz Ki, na mwisho wa siku Viala refa anagoma kwenda kuangalia, anasema lile sio goli. Tunaenda kwenye mikwaju ya penalty wanatuondoa. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Na mwisho wa siku ile rais wa CAF anakuja anaenda Zanzibar kwenye mashindano ya under 20, anasema lile lilikuwa ni goli halali la Yanga.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unachotaka kukizungumza wewe
Umenielewa? Ndio maana nataka nikwambie anavyokuwa anazungumza data, umenielewa? Ndio maana nikamwambia umekuja nitakupa.
sasa, data ni Yanga alishinda au Yanga alitoa sare?
Ngoja kwanza. Yanga alishinda, alitolewa kwa figisu.
Ebo.
Umenielewa? Ngoja, ni mipango, ngoja taratibu kwanza, twende taratibu. Umenielewa? Ndio maana tunachokuja tunazungumza, kila mtu aliona wazi kwamba lile goli Yanga alipata. Mwisho wa siku refari akafanya maamuzi yake sio sahihi kwamba kukataa goli la nini? La Yanga.
Lakini kwenye
Sasa ndio maana tunaenda taratibu. Umesikia mwandishi? Kitu tunaenda kwa data. Haya, ngoja taratibu taratibu.
Hebu ngoja kwanza. Hapo hapo, subiri, subiri basi, subiri.
Taratibu.
Hapo hapo. Tunachohitaji tuzungumze vitu clear data. No data, no right to speak. Si umeelewa eh? Hatuhitaji kuonewa. Simba alionewa. Nani asiyejua kwamba Simba alionewa na nani? Na Orlando Pirates. Anapewa red card nani? Mugalu. Refa anaambiwa nenda kaangalie kama hiyo faulo kweli ni ya red card. Alienda. Goli linafungwa offside, refa anaambiwa nenda kaangalie. Alienda. Simba anaonewa na Wydad Casablanca. Sawa. Goli ile wanatufunga dakika 96, mpira ushaisha. Umeelewa? Simba alilalamika. Unapozungumzia mashindano ya kimataifa, ndio maana mimi kama GB 64 niliwaambia wanayanga mko kwenye mapango, mmepoteza tochi. Unapokuwa kwenye mapango maana yake uko kwenye kiza kinene. Mashindano ya kimataifa yana kiza kinene. Kiza kinene nilichokuwa nakizungumza ndo hichi. Umeelewa? Yanga alionekana kama ni mtoto wa form 1, mtoto wa form 1 anapofaulu akienda shule huwa ananyang'anywa viatu, anavuliwa viatu, ananyang'anywa begi, ananyang'anywa madaftari. Ndio alichofanywa Yanga. Sasa wewe viongozi wako walichukua tahadhari gani kucheza mechi ya away? Umeelewa? Kwa hiyo tuzungumzie haya masuala ya kuonewa. Simba kashaonewa sana wakati anatengeneza ufalme. Unapotaka ufalme lazima uonewe.
kwa hiyo saizi Simba mfalme,
Umeelewa? Simba mfalme, Simba unaona anaonewa kijinga sasa hivi. Unazungumzia timu ambayo iko ndani ya tano bora barani Afrika. Unapoongelea Simba uongee kwa nani? Kwa heshima. Simba ni timu namba 4 barani Afrika kwa sasa. Wa kwanza National Al Ahly pointi 78. Wa pili Experience nani? Experience di Tunis. Umeelewa? Wa pili Mamelodi Sundowns pointi 57. Wa tatu Experience di Tunis ana pointi ngapi? 57. Wa tatu, wa nne Simba ana pointi 40 ngapi? 43. Umeelewa? Kwa hiyo unapoiongelea Simba, Simba amepitia mambo mengi. Simba tumefundwa. Mwaka wa kwanza msimu wa 18 19 Simba tunakwenda tunapigwa chuma tano na AS Vita. Tunapigwa chuma tano na National Al Ahly. Yale yalikuwa ni mafunzo. Si umeelewa?
mlikuwa mnakula darasa.
Ehe, sasa wao wanapenda njia rahisi. Wao wanapenda njia rahisi. Ndio maana hata kufuzu kwao makundi misimu yote hii miwili Yanga anafuzu makundi kupitia Sudani kwenye vita. Simba ushawahi kuona akacheza na timu na vita ije icheze Dar es Salaam hapa mechi zote mbili? Simba msimu wa kwanza 18 19 tunakutana mechi ya kwanza tunacheza na Mbabane Swallows ya Swaziland, wanakufa chuma 4-1 hapa, wanakwenda tunapiga chuma 4. Tunakutana na Nkana. Nkana anapigwa chuma ngapi? Anatutangulia 2-1. Anakuja hapa anatangulia goli moja, tunawapiga 3-1. Simba anafuzu. Umeelewa? Msimu uliofuata wa msimu wa 21 22 Simba bora. Simba anaanzia Nigeria. Tunacheza na Plateau ya Nigeria.
Tunawafunga 1-0 kwao. Tunakuja hapa tunatoa sare bila bila. Si umeelewa?
Umeelewa vizuri.
Simba anatoka hapo anaenda awamu ya pili anaenda kukutana kina Chikwende Platinum ya Zimbabwe. Tunafungwa 1-0, tunakuja hapa tunashinda 4. Wewe leo unasema goli moja. Sasa ile 4 waliofungwa kina Chikwende ile ilikuwa shirikisho.
Ile ilikuwa shirikisho.
Vichwa vyao vidogo.